Hivi tunazungumzia nini sasa hivi?
Tunazungumzia upatikanaji wa kazi zinazotangazwa kwenye magazeti.
Je, kwanza kabla kujua hali ya ajira, tujue hali ya ajira hapa Tanzania, kwa sababu wengi wakimaliza shule wakigraduate wanapitia sana magazeti kutafuta kazi, na tujue wangapi wanapata, na je, hizi kazi zinakuwepo au ni danganya watoto ambao wameshafanya internal vacancies wamepata kazi ndani kwa ndani. Mzee wangu.
Kupata kazi kwa kweli ni ngumu, kwa sababu kwanza ubinafsi ni mwingi. Kwa mfano kama wewe unaweza ukawa na ofisi yako, ili kusudi kuwadanganya watu kwamba lazima uweke kwenye magazeti kwamba kuna nafasi za kazi. Kwa hiyo lazima upeleke kwenye vyombo vya habari, lakini wakati huo ndugu zako, jamaa zako umeshawapa kazi. Kwa hiyo wale wanaokuja kuomba kazi na vyeti vyao na wasomi wazuri watajikuta kwamba wanakosa kazi.
Kwa hiyo ni hii tatizo liko kwenye private sector tu au hata public serikalini au ni vipi?
Mimi ninavyoona kwamba baada ya mashirika mengi kutaifishwa, I mean kubinafsishwa, kwa hiyo kampuni nyingi zimekuwa za watu binafsi, na mtu binafsi anapenda ajiri mtu anayempenda.
Kubinafsishwa.
Kwa hiyo ataajiri ndugu yake, jamaa. Kwa hiyo mtu ambaye wewe huna uhusiano na wale wenye hizo waajiri, inakuwa ni vigumu kupata kazi.
Waajiri.
Na ukija kwenye mashirika ya umma na serikali, kwa kweli wanatangaza nafasi
Tunaona kwenye magazeti.
lakini watu wengi wanasema kwamba kidogo kuna undugu mle au kabila au vipi, kwamba kazi zipo, lakini namna ya kuipata hasa muhusika inakuwa ni ngumu.
Nakuta kampuni nzima pale tu sisi tumejaa. Tatizo ni kubwa sana au ni kwa sekta chache kitaifa kitu tuseme, ili tatizo la kazi kutangazwa nini, lakini tayari inakuwa zimeshapata watu. Ni kubwa au tuendelee kuwa na imani ya kupitia magazeti kutafuta kazi hizi?
Kuna area nyingine mi naona kwa kweli sifa zile ambazo zinahitaji sifa kubwa sana, kwa kweli watu wanapata, lakini hizi za middle cadre ambayo labda diploma, mnakuwa watu wengi mnazo diploma, pale ndio undugu
Ndugu naingia.
unaingia.
Dada, unafanya kazi ile kupata kazi yako uli scout vipi?
Ndio.
Ulipitia nini? Uliangalia magazeti, uliambiwa? Tufichulie kidogo.
Kwa upande wangu mimi nilipata kazi kwa kuangalia magazeti na nimegraduate last year November, nikapata kazi December.
Mwezi mmoja tu.
Yeah.
Ulifanyaje? Hebu tueleze mchakato. Ni kwamba ulikuwa unachukua magazeti 7 kila siku unapitia au?
Nilikuwa na juhudi sana kufuatilia magazeti na nilikuwa siamini huu msemo watu wanasema kwamba kazi wanapeana kindugu. Mimi nilichokuwa naamini nimegraduate na qualification zangu, nikawa nafanya application sehemu mbalimbali. Nilifanikiwa kuitwa interview sehemu mbalimbali na sehemu nilokuja kuitwa ambayo nafanya kazi sasa hivi, nilienda nikapasi interview yangu vizuri nikaanza kazi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naamini kazi zipo. Sema Watanzania tumejiwekea ile mind kwamba kazi huwezi kupata bila kuwa na ndugu au bila kumfahamu mtu fulani katika kampuni fulani.
Referee.
Kwa upande mwingine mimi naomba yani Watanzania tufute hiyo mind. Ila kwamba wewe kama ni graduate apply kawaida utaitwa tu, mimi naamini hivyo.
Kwa mimi binafsi ninapoongea, nimepata tabu sana na kazi bado sijapata mpaka sasa hivi.
Aha. Aha.
Mimi mpaka dakika hii nafanya kazi ya ujenzi na ninafanya kazi ya vibarua kila siku kwenye shughuli za ujenzi. Nimemaliza shule lakini sijafanikiwa kupata kazi.
Umetafuta tafuta vipi?
Nimetafuta kwa njia zozote zile, ushanielewa plus? Njia zote zile nimekomaa, lakini ngoma bado inadunda.
Labda wewe ulihitaji kazi ya aina gani?
Mimi mpaka kazi za ulinzi nimetafuta, lakini nimekosa.
Wewe mwenyewe binafsi ulihitaji kazi ya aina gani? Kwa sababu umesema unafanya kibarua ya kazi ya nini? Umesema sasa hivi ujenzi ni moja ya kazi, lakini sasa labda wewe mwenyewe binafsi ulitaka kazi ya aina gani?
Ujenzi bibi.
Mimi binafsi kazi yoyote ile nafanya ikiwa na maslahi kwangu mimi,
Kwa hiyo unachosema hiyo kazi yako ya ujenzi haina maslahi mpaka sasa hivi kwako kiasi.
ina maslahi, lakini nikifika pale nakaa mpaka saa 6 ndo napewa kazi, na mwingine akaja pale mimi nimechelewa, yeye akapata kazi.
Kwa ni kazi ngumu.
Ni kazi ipo, lakini kupata kazi ni vigumu mpaka uwe na ndugu katika ile shirika.
Kazi kupata kazi.
Lakini wewe umepata ya ujenzi.
Mimi bado sijapata mpaka dakika naenda kuangalia, ina maana tumetoka huku,
Makontrakta hamna, mainjinia hamna, wanaochukua vibarua kwenye majengo haya. Tunaona majengo kila siku yanajengwa.
na ndio maana nakwambia hivi, wanachukuana kiundugu. Hilo swala nilipo naliwekea tiki kabisa.
Safi. Kaka, safi.
Wala kwa mfano kijana walichosema katika hata kuomba hizo kazi tunaifanya kiprofessional kwamba tuna barua hata kama ni ya ujenzi, barua tunaandika, tunashika CV kafupi, tunakwenda pale, tuna vyeti vyetu, tunaifanya kiprofessional na kufuata procedure, au ni kwamba tu nina blaza nisaidie kazi yote ile kwa style gani tunatafuta sisi kazi kama vijana?
Vijana wengi, walio wengi wanaenda tu blaza nisaidie. Hawafanyi kwamba mtu ana nani yake. Ukiwa na nani yako, fani yako au vyeti vyako, kazi unapata, lakini kama ndio hivyo nisaidie, lazima utategemea sana leo.
Vyeti vyako, CV yako, wewe unafanya kazi wapi?
Mimi nimesoma tu VETA hapo mwaka mmoja.
Sema kwa bidii nimesoma VETA, usiseme kwa
Nimesoma VETA mwaka mmoja, nimesomea nini bomba hivi.
Kwa hiyo ni plumber.
Plumber.
Kwa hiyo una cheti chako na umeapply umefanya kazi sasa.
Nimejiajiri mwenyewe kwa sasa hivi.
Naona hiyo. Mfano, kaka umesikia hiyo kijana, unasema nini kuhusu hali ya mada ya hali ya kazi na wewe kazi yako?
Inasema ufundi wenyewe ujenzi kutokana na kazi yenyewe zinakuwa hazipatikani kwa kila siku. Na waga siku tu tukitembelea sehemu site fulani kuomba kazi, sehemu nyingine unapata, sehemu nyingine hatupati. Hata kama huko naye tupo naye hapo tunaenda kubahatisha tu, hatujui kama tutapata kazi au vipi. Kwa sababu tumeshatembelea viwanda vingi sana, tunatafuta kazi tunakosa.
Magazetini umeangalia?
Magazeti sijaangalia.
Aha.
Ujenzi wako umesomea au umejifunza tu mitaani?
Mimi sijasomea, nimejifunza tu mitaani.
Tushushe watu alafu mada inaendelea.
Panda chuma kona funga mlango. Okay, tupate bari mbali mbali mpya tup maze. Dala dala nana ise. Tulia juu ya kitogeze so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita chekita kwa barisha tu.
Watu wameshuka na watu wamepanda na mada inaendelea kuhusu upatikanaji wa kazi, je, kupitia magazeti hali ikoje na kadhalika. Dada kwenye kona, hali ikoje upatikanaji wa magazeti kwa upande wako?
Naona upatikanaji wa kazi kwa kweli ni mgumu, kwa sababu unaweza ukasoma gazeti wakakwambia kwamba kuna nafasi. Sasa wewe tuseme ukiandika barua ukipeleka kule, kwanza hata majibu yenyewe upate. Kwa hiyo ina maana naona kazi pale zinatolewa kindugu, lakini wanatoa tu ile tangazo ili watu wajue kwamba kuna nafasi za kazi.
Ni kuzuga tu au ni nini?
Ile wanatoa tu ili watu wajue kwamba kuna nafasi zilitolewa za kazi, lakini watu wanaopata pale wanapata wale watu ambao labda kuna ndugu yako pale, kuna mjomba wako, ndio unaweza kupata kazi pale.
Hayo ni maoni yetu. Sasa twende mtaani tuwasikie nao wana yapi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala nani pa. Dala dala hinda dala dala nani pa.
Mara nyingi yani haya matangazo wanapoyatoa, ukienda kufuatilia uhalisia wa hiyo kazi yenyewe, kwanza unaanza kusumbuliwa mara nini mara nini mara interview, na matokeo mwisho wake wala huwezi kupata ile kazi.
Tatizo kubwa ni kwamba unakuta mtu unatafuta kazi, kama umeona umesoma kwenye gazeti, unaenda sehemu kweli unafuatilia ile kazi, ukifika pale unakuta baadhi ya ndugu labda kuna ndugu labda kidogo mshiko unapatikana, au si ndio? Unakuta yule ndo anaangaliwa, wewe ambaye mnyonge ambaye bado huna na huna hata refari, unakuta unakosa yani.
Hata kama wanapotangaza wao wanaajiri watu wao nao wajua wao.
Ni kama kaujanja fulani vika watu kuweza kutafuta pesa kwa njia fulani, kwa sababu kama umeshafanya usaili na fomu umeshalipa, sasa hairudishwi pesa.
Hata katika rafiki zangu wanaokuwa wanaenda kuomba kazi hizi ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti, hamna mtu aliyewahi kufanikiwa.
Kama kazi zipo basi hata sisi ambao makapuku tungepata, kwa nini waweke wa ndugu zao?
Dala dala hinda dala dala nani pa. Dala dala hinda dala dala nani pa.
Tumewasikia mtaani, sasa turudi ndani ya daladala. Hii kupigiwa, saa ingine umekaa unatafuta kazi, unapigiwa na mjomba wako, kijana sikiliza, kuna kazi itatangazwa kesho, tayarisha CV yako haraka, lete kesho asubuhi haraka. Hii ni kitu ambacho tunafanya sana Tanzania, na kama tunafanya ni kitu kibaya. Wewe mtoto wako sasa hivi ukisikia huko unapoenda sasa hivi kuna nafasi, hautamtonya.
Kwa wewe mzazi ambaye unapenda mwanao apate kazi kwa kipindi kile, kwako sio kitu kibaya. Lakini nategemea kama yule mwanao, je, ana ujuzi wa kutosha katika ile kazi unayomuitia. Yawezekana labda hana ujuzi wa kutosha, lakini kuna wengine huko nyuma watabaki kwa sababu ya mwanao. Lakini kwa sababu ni mwanao unataka afanye kazi, atakwenda kuajiriwa.
Umewahi kusikia kitu kinaitwa internal vacancies kwenye makampuni, watu wanaanza uajiri wa ndani kwanza, alafu naenda nje. Hii ni kitu kizuri kwamba waajiri watu wa ndani kwanza, promotion, labda kuna nafasi ya promotion na watu mpo pale chini, mna uwezo wa kufanya.
Well, inategemea kwa sababu kama engineer unafanya kazi yako vizuri, kwa nini wamlete mwingine na wakati wewe unaliendeleza lile shirika vizuri? Ila kama kuna matatizo Kuwaleta watu wa nje ni muhimu sana.
Serikali ina jukumu la kuhakikisha HR companies, HR departments kwenye makampuni yetu inafuata procedure au ndio soko huria tena. Kama hii ni zuga, tuendelee, watoto wetu wasipate kazi kihalali, watu wanapoteza muda stationery kutuma CVs kufanya nini wakati ni zuga.
Na gharama zinapotea.
Actually hii ya kutangaza kwenye magazeti mimi ninavyofahamu ni sheria za serikali kwamba kazi yoyote lazima itangazwe. Ndio sababu mara nyingine utaona kama anakwambia hata kama unafanya kazi hapo unataka labda upandishwe ile ipo ngazi kidogo na wewe uapply. Sasa serikali ina nia nzuri tu kwamba kazi zote zitangazwe, lakini sasa inapokuja katika kuchagua huyu na huyu, kweli inakuwa ni ngumu kwa serikali kusimamia.
Kwa suluhisho liwe nini? Sawa.
Suluhisho ni kwamba serikali ifuatilie katika mashirika binafsi. Wakiwaachia kwa sababu ni mashirika binafsi wafanye vile wanavyotaka, utakuta maendeleo hayawezi kuwa mazuri. Unaona, vijana wengi wamesoma, lakini utakuta wako barabarani wanatembea, unaona. Lakini serikali ikiweka mpango kwamba shirika fulani limetangaza kwenye magazeti, basi na lenyewe na serikali nayo ifuatilie, kwa sababu vijana wasomi wa sasa hivi wanatakiwa wapate kazi.